Na mtazamaji wa Umoja Online TV, karibu katika mahojiano maalum na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, na leo tumeamua kumtembelea hapa ofisini kwake. Mimi naitwa Esau Gorin, wahisani wa mahojiano haya ni Patrick Mission High School ambao wanapatikana kule Mivumoni jijini Dar es Salaam, na unaweza kutembelea website yao ya www.patrickmissionschools.org. Karibu Mheshimiwa, karibu sana kwanza kwenye mazungumzo yetu kwa siku hii ya leo.
Aya, nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa na waziri wa kilimo.
Okay.
Yeah.
Sawa, Mheshimiwa Waziri, kitu cha kwanza tunataka kufahamu hali ya upatikanaji wa chakula nchini Tanzania hivi sasa ikoje?
Kwa ujumla hali ya upatikanaji wa chakula ni nzuri, na tunasema ni nzuri kwa sababu sisi tunaangalia zaidi, tunaangalia hasa tunacho chakula kiasi gani. Tumeshafanya tathmini ya awali na tumeshaonyesha kwamba ni kiasi gani tunacho mpaka sasa hivi kama nchi kwa mwaka huu, pamoja na majanga mbalimbali ambayo yalijitokeza na upungufu wa mvua ambao ulikuwepo, lakini tumeweza kuzalisha chakula kwa asilimia, yani utoshelevu wa chakula nchini ni asilimia 119. Sasa asilimia 119 tunadhani kwamba tunacho chakula cha kutosha kabisa. Kwa sababu tuliweza kuzalisha tani milioni 16.4, lakini imeshuka kidogo ukilinganisha na mwaka jana, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na tani milioni 16.8 na mahitaji sasa hivi ni tani milioni 13. Kwa hiyo tunazo ziada kama milioni 3.4 hivi ndio ziada ambayo tunayo kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kiki chakula ambacho tunacho kinatosheleza. Lakini tulicho nacho kingi zaidi ni kwenye maeneo ya mpunga yani mchele tunao wa kutosha sana kwa sababu tuna ziada ya zaidi ya tani milioni 1.3 na ziada tunayo ni ziada. Lakini kwenye mahindi hatukuwa na ziada ya kutosha kwa sababu uzalishaji wa mahindi ulifikia takriban asilimia 103. Kwa hiyo ziada ni ndogo kwenye upande wa mahindi. Lakini ukichukua mahindi, ukachukua mchele, ukachukua ngano, ukachukua shairi, ukachukua uwele na mazao mengine, ndizi na nini, tunacho chakula cha kutosha kwa nchi.
Sijui kama ndakuwa sahihi, pengine tufahamu kwa nini mahindi yako chini kidogo tofauti na mazao mengine.
Kwa mwaka huu hali kwanza tunazo sababu kama tatu. Sababu ya kwanza inatokana na hali ya hewa. Hatukuweza kupata mvua za kutosha, zile mvua za vuli hazikunyesha za kutosha katika maeneo mengi, na maeneo ambayo ilinyesha haikuwa ya mtawanyiko unaostahili. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni kwamba hata kipindi cha masika kile chenyewe hatukupata mvua za kutosha katika baadhi ya maeneo kama Dodoma, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, Arusha, Shinyanga, Mara, Tanga huku kidogo, Kilimanjaro, hatukuweza kupata mvua za kutosha. Na maeneo mengine zilichelewa sana. Kwa hiyo imekuwa ni sababu mojawapo ambayo imesababisha kwamba uzalishaji uwe kidogo. Lakini sababu nyingine, katika maeneo ambayo yalipata mvua za kutosha kama nyanda za juu kusini, kuanzia Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa mpaka Katavi, mvua zilikuwa za kutosha na zimenyesha za kutosha. Lakini changamoto, watu wengi waliamua kutokuwekeza kwenye mahindi kwa sababu ya uzoefu uliotangulia. Mwaka uliopita tulikuwa na ziada ya zaidi ya tani 910,000 na watu hawakupata soko la mahindi. Kulikuwa na kelele nyingi sana, hakuna soko la mahindi, hakuna soko la mahindi. Kwa hiyo wengi hawakuweza kuwekeza, hawakuweza kulima mwaka huu. Waliamini kwamba hali waliokutana nayo basi na mwaka huu ingeendelea. Lakini wakati kumbe mwaka huu sasa ni mwaka wa neema. Sasa hivi mahitaji ya mahindi ni makubwa sana. Kenya wanahitaji kwa wingi zaidi ya tani milioni 2 sasa nimeambiwa wanataka. Rwanda wanahitaji kwa wingi, Burundi wanahitaji, Kongo wanahitaji, Zambia ambao ndio tulikuwa tunafikiri kwamba ni nchi inajitosheleza, nayo haijajitosheleza, inahitaji bado, nayo nimeambiwa kwamba wanaweza kuhitaji kiasi fulani. Lakini huku Msumbiji, Malawi, Zimbabwe kule tumeona kuna mahitaji makubwa sana ya mahindi. Kwa mahitaji sasa hivi katika nchi za Afrika Mashariki na nchi za kusini mwa Afrika ni makubwa ukilinganisha na uzalishaji. Ni Tanzania peke yake ambayo imeweza kuzalisha chakula cha kutosha, lakini hatuna ziada ya kutosha. Hatuna ziada ya kutosha ukilinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo watu wengi hawakuwekeza. Wangewekeza kama walivyowekeza mwaka jana, Na mwaka huu wakawekeza hivyo, tungepata mahindi mengi sana. Lakini nitumie nafasi hii kuambia kwamba sasa fursa ni nzuri, masoko ni makubwa, tumetafuta masoko. Sisi tulikuwa tunaangalikia masoko tukiamini mahindi yako ya kutosha. Sasa hivi tunao masoko mengi, lakini mahindi ya kupeleka ndo hayapo.
Ndio hapo. Tuzungumzie kuhusiana na pembejeo za kilimo na upatikanaji wake, hali ikoje?
Upatikanaji wa pembejeo za kilimo uko ni vizuri, tunafikiri unatosheleza, sio kwa kiwango kile ambacho tunahitaji kama nchi, kwa sababu unaposema pembejeo za kilimo tunaangalia zaidi vitu vitatu. Tunaangalia upatikanaji wa mbegu, mbegu bora, sio mbegu tu, mbegu bora. Sasa hivi katika upande wa mbegu upatikanaji wake ni 50% ya mahitaji, karibu 50%, tunakaribia 50%, hatujafika kwa sababu sasa hivi mahitaji ya nchi ni tani 120,000. Lakini mwaka jana tumeweza, yani mwaka huu ambao umeisha, tumeweza kupata tani, tulisambaza tani 49,000. Sasa hatukufikia nusu, 50%. Na mwaka huu tunafikiri kwamba huenda tusifike zaidi ya 50%, lakini tutajitahidi sana, kwa sababu maeneo mengi wananchi bado wanatumia zile mbegu za asili. Zile mbegu ambazo hazina ubora wa kutosha, hazikinzani na magonjwa, hazistahimili ukame, hazina uzalishaji wa kutosha. Kwa hiyo lakini tumeziagiza taasisi zetu, wakala wa mbegu, taasisi binafsi wazalishe mbegu za kutosha, na sisi kama viongozi wa serikali tuhamasishe watu kutumia mbegu zilizo bora. Hilo ni eneo la kwanza kwenye upande wa pembejeo. Eneo la pili kwenye pembejeo tunaangalia mbolea, upatikanaji wa mbolea. Sasa kama nchi tulipata tathmini ya awali ya mahitaji ya mwaka huu kwa upande wa mbolea, tukaangalia kwamba tunahitaji mbolea kiasi gani. Nilipoongea na wenzangu wa mikoani walituambia kwamba wanahitaji karibu takribani tani 614,000. Lakini tumefanya tathmini mpaka jana tumeimaliza, imeonekana kama nchi tunahitaji tani 586,000. Sasa sisi tumejipanga mpaka sasa hivi kwenye stoku tulikuwa na zaidi ya tani 200,000 ambayo ya mwaka jana, mbolea ya mwaka jana. Tumeagiza ya kupandia tani 29,000 zimeshafika, sasa hivi zinapelekwa mikoani. Tumeagiza urea tani 35,000 zinakuja, zimeshafika zinapakuliwa, na mbolea zingine zinaendelea kuja zile ambazo haziko katika utaratibu ule wa ununuzi wa pamoja. Kwa hiyo mbolea kwa ujumla upatikanaji wake sasa hivi ni wa kutosheleza. Tunazo mbolea za kutosha na kiwanda chetu cha Minjingu nacho kinaendelea kuzalisha. Kwa hiyo tunao mbolea ya kutosha kabisa kama nchi. Tunaamini kwamba itatosheleza katika kilimo na imekuja kwa wakati na itakuwa na bei nzuri, kwa sababu wakulima wanahitaji si tu upatikanaji bali iwe na bei nzuri. Sasa mbolea itakuwa na bei nzuri, wakulima naamini wataweza kumudu hizo gharama. Kwa hiyo ni watumia nafasi hii kuwaomba wasambazaji wa pembejeo wasambaze wahakikishe kwamba inawafikia. Lakini eneo la tatu ambalo tunaliangalia kwenye pembejeo ni upatikanaji wa madawa na viuatilifu. Imekuwa ni changamoto katika maeneo mengi. Kwenye zao la pamba wanahitaji viuatilifu kwa wingi, kwenye kahawa wanahitaji, kwenye korosho wanahitaji, upatikanaji wa sarufa na maeneo mengine. Lakini tumejipanga vizuri kabisa kwamba maeneo yote haya tumepata kabisa madawa ya kutosha, tumepata viuatilifu vya kutosha, vile ambavyo vinastahili kuwepo na vinastahili vinahitajika na wakulima wetu. Kwa hiyo vipo vya kutosha. Lakini pale ambapo tutaonekana kwamba kuna upungufu, basi tutahakikisha kwamba tunawaagiza wafanyabiashara wavilete hivyo vinavyohitajika ili viwafikie wakulima kwa wakati na kwa bei nzuri na waweze kuvitumia.
Turejee kwenye upatikanaji wa mbolea na gharama zake. Umesema upatikanaji ni mzuri na this time gharama zitakuwa angalau zinakidhi mahitaji ya wakulima, lakini kumekuwa kuna malalamiko hapo kwamba gharama ambazo wakulima wanatumia kwa ajili ya kununulia mbolea haziendani kabisa na kile ambacho wanakipata na uwezo wao wa kiuchumi.
Mimi nadhani hilo sio sahihi. Usahihi wake ni kwamba ni kweli bei ya mbolea iko juu. Ni kweli kabisa, lazima nikiri kwamba bei ya mbolea iko juu. Iko juu kwa sababu mbolea ambayo inazalishwa nchini ni kidogo sana, lakini kiwango kikubwa cha mbolea tunakiagiza kutoka nje. Kwa hiyo mbolea yote kwa kiwango kikubwa tunaagiza kutoka nje, ukiondoa ile ya Minjingu ambayo ndio inazalishwa hapa Tanzania, kwa ambayo haifiki hata zaidi ya tani 60,000, japo uwezo wa kiwanda kile ni zaidi ya tani 150,000. Lakini sasa unakuta kwamba mbolea nyingi tunaagiza nje. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo lazima uiagize, ununue, Uisafirishe, uilete bandarini, ipakuliwe, iwekwe kwenye mifuko, isafirishwe kutoka bandarini kwenda mikoani, kwenda wilayani mpaka vijijini. Kwa hiyo inaongeza gharama. Hilo la kwanza. Lakini la pili, gharama za kutoka bandarini ni kati ya 40% mpaka 60% ya bei ya mbolea yenyewe. Kwa hiyo utakuta kwamba gharama zinaongezeka kwa sababu gharama za kulipia kule bandarini, storage, pakua, kuweka kwenye mifuko, gharama za kununua mifuko, gharama za kusafirisha hapo, usafirishe kwa magari kutoka hapa labda mpaka huko Rukwa au usafirishe mpaka kule Kagera, inapoenda kufika inakuwa na gharama, ni kweli. Lakini kitu kingine ambacho wananchi wanaona kwamba mbolea iko na gharama kubwa kwa sababu soko halikuwa zuri la mazao yetu. Wanaona wanachokipata sokoni ni kidogo ukilinganisha na gharama zile za mbolea. Sasa sisi hilo tunaliangalia. Lakini kikubwa, wakiongeza tija, gharama zinaweza zikaonekana ni nzuri zaidi. Lakini la pili, ili mbolea ziweze kushuka thamani, lazima kama nchi tufikie mahali tuwe na uwezo wa kuzalisha mbolea yote hapa nchini. Ndio maana sisi kama serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu imeweka mikakati ya kuhakikisha tunazalisha mbolea ya kutosha. Tunajenga viwanda, tunataka tujenge viwanda vya kuzalisha mbolea hapa. Tunataka tuweke mitambo ile ya kuchanganyia mbolea, kwa sababu tumeshafanya soil mapping, yani tumeipima ardhi yote, tumeangalia inakosa virutubisho vya aina gani. Hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa imeshaonyesha jinsi mvua ambavyo tunaitarajia itanyesha. Kuna baadhi ya maeneo kutakuwa na changamoto, na sisi kama nchi tunafikiri sasa umefika wakati lazima tubadilishe utaratibu wetu wa kusimamia kilimo. Kwa kiwango kikubwa sisi tunategemea mvua. Wategemea mvua ndio tulime, watu wapande, mvua ikikatika katikati mazao yanaishia hapo. Lakini wataalamu wanatuambia kwamba eneo linalofaa kwa ajili ya kilimo Tanzania ni hekta milioni 44. Lakini linalofaa kwenye kilimo cha umwagiliaji ni hekta milioni 29.3. Sasa tunafikiri kwamba kama eneo kubwa hivyo tunalo kwa ajili ya kumwagilia, angalia sasa tunamwagilia kiasi gani? Sasa hivi tunamwagilia ni hekta 475,000 ndio tunazomwagilia. Hatujafika hata milioni 1 kati ya milioni 29 zinazofaa kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo mkakati mkubwa tulio nao sisi sasa hivi ni kuanza kuhakikisha kwamba tunajenga skimu za umwagiliaji za kutosha, lakini pia kuanza kukinga maji ya mvua kwenye maeneo ya mabonde ili yale maji yasimiminike kwenda baharini au kwenye maziwa tu, yaweke mahali fulani tutengeneze. Tumeona, tumejifunza. Nimeenda kule Zimbabwe tulipoenda na Mheshimiwa Rais, tumeona wenzetu wanajenga tuta la kuzuia maji ili kusudi kutunza, kutengeneza mabwawa ya muda. Kwa hiyo tunafikiri tukitengeneza hivyo itatusaidia sana. Tutapata maji ya kutumia kwa ajili ya mifugo, tutapata maji kwa ajili ya umwagiliaji, tutapata maji kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa hiyo tunafikiri hiyo itasaidia. Lakini pia tumeona tulipoenda Misri, tumeona wenzetu ambavyo wanatumia vizuri mto Nile na umwagiliaji wanavyofanya. Lakini pia Israel tumeona jinsi ambavyo wamefanya kwenye upande wa drip irrigation. Tunafikiri tunacho kitu cha kujifunza ambacho na sisi kama nchi tunaweza tukakifanya katika nchi yetu na kikaweza kutoa mchango mzuri kabisa katika kilimo chetu cha Tanzania.
Sawa. Kuna wale wakulima wakubwa wakati na wengine wadogo ambao wanafanya kilimo kwa ajili ya biashara. Ipi nafasi ya wizara katika hilo kuwasaidia ili waweze kupata masoko?
Kwanza, changamoto tulio nayo kwa kilimo cha Tanzania, tija bado iko chini sana na uzalishaji uko chini sana, na wengine wanatumia mbegu ambazo hazipendwi na watu wengi. Kwa hiyo mazao yanayozalishwa yanakuwa hana ubora wa kutosha. Kwa hiyo kutafuta masoko inakuwa ni changamoto. Lakini sisi kama serikali tumehakikisha kwamba nguvu zaidi tumeelekeza kwenye kutafuta masoko. Iwe ni masoko ya mboga mboga, iwe ni matunda, iwe ni mazao ya chakula, iwe mazao ya biashara. Huku ndio tumeweka mkazo zaidi. Na sisi kama wizara kwa mara ya kwanza tumeunda kitengo sasa cha masoko kiko chini ya wizara, kitashirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara katika kutafuta masoko ya mazao yetu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, hao wakulima wadogo wadogo wanazalisha kidogo sana. Huwezi kutafuta soko la kwenda kupeleka nje. Mtu analima kimchicha, ana robo eka, anazalisha kidogo sana, huwezi kutafuta soko. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tunataka hawa wakulima wadogo wadogo waunde ushirika, waunde vikundi vya ushirika vya pamoja ili wakusanye yale mazao kusudi yapatikane. Kwa sababu unataka kwenda kupeleka kwa mfano mboga, unataka kupeleka Uarabuni, lazima upeleke container. Sasa kama wewe wenyewe mnazalisha halifiki hata container, huwezi kupata soko. Kwa hiyo lazima kwanza wazalishe, waunganishe kwa pamoja. Kwa hiyo tunataka wakulima wale wadogo wadogo wawe na ushirika.
Tunakusanya. Kama ni wafugaji wanakuwa na ushirika. Kwa tunakusanya maziwa yote wanayakusanya, wanakuwa na collection point. Wakikusanya kwa pamoja ni rahisi sasa kutafuta masoko ya uhakika, kwa sababu najua kabisa ni kiasi gani unaweza uka supply. Kwa mfano kama leo nilikuwa na majadiliano na Wachina hapa, wanataka korosho zilizobanguliwa. Wanasema kwamba tunataka muwe mnatuletea wanataka tani 20 kila wiki. Sasa tani 20 kila wiki ni kitu kidogo tu, tani karibu 20,000 kila wiki utapata wapi? Kwetu sisi huwezi, itakuwa ni kazi, inakuwa ni changamoto. Soko lipo lakini hatuna uwezo wa kudeliver. Kwa hiyo hata hao wadogo wadogo nao wana changamoto ya masoko. Sisi mkazo wetu waunde vikundi, waunde ushirika, wakusanye mazao yao pamoja. Sisi tutawaonyesha masoko yako huku yako huku, tutawapelekea taarifa zote za masoko. Wao tunaamini kabisa wanaweza kufanya vizuri. Na tumeona hiyo imefanya vizuri sana kwa wale ambao wamejiunga kwenye upande wa wakulima wazalishaji wa mboga mboga na matunda, wana chama chao kile cha Taha, wanauza mpaka sasa hivi Ulaya huko wanapeleka mboga mboga na matunda, wanafanya vizuri. Kwa hiyo tutawasaidia. Lakini kikubwa pia tunataka hawa vijana, kwa sababu mitaji yao ni kidogo, tuliamua kuunda mifuko ya kuwasaidia vijana, lakini pia tumeanzisha benki ya kilimo ambayo tunaamini inaweza ikawasaidia mikopo ili waweze kufanya biashara zinazotokana na mazao.
Okay, sawa. Mheshimiwa Waziri, umezungumzia hapo kilimo chenye tija, lakini changamoto kubwa hapa imekuwa ni hawa wataalamu wa masuala ya kilimo. Baadhi ya wakulima wamekuwa wakilalamika hawapati ushirikiano.
Ni kweli tuna changamoto ya namna wataalamu wetu wanavyofanya kazi huko vijijini. Kwa muundo, wale wataalamu wako chini ya Wizara ya TAMISEMI, hawako moja kwa moja kwenye kilimo. Lakini sisi ndio tunawajibika kutoa miongozo ya namna ya wale wataalamu wanavyotakiwa kusimamia kilimo, ya namna wanavyotakiwa kuwajibika. Sasa hivi kama wizara tutakuja na utaratibu mpya wa namna wale wataalamu watakavyotumika na jinsi ambavyo mikataba ambayo tutaingia nao ili kuhakikisha kwamba kila siku ya Mungu anatembelea wakulima angalau hata watano, na atakuwa na orodha. Tumetengeneza fomu maalum, mkataba maalum ambao watasainishana, ambao kila mtu atakuwa anaonyesha kwa mwezi mzima ametembelea wakulima wangapi na nini alikifanya alipokutana na huyo mkulima. Sasa hii itasaidia. Kuna malalamiko kwamba wakulima wataalamu wengi maafisa ugani kule vijijini wanalipwa mishahara lakini hawafanyi kazi. Lakini ni ukweli pia usiofichika kwamba wataalamu ambao tunao hawatoshelezi. Kuna vijiji vingi, tuna vijiji zaidi ya 12,000, kwa 13 sijui karibu na 400. Wataalamu wako 7,000 na kitu. Kwa hiyo tuna upungufu karibu 50%. Lakini katika hata maeneo yale ambayo wataalamu wapo bado walikuwa hawafanyi kazi ile ambayo inastahili. Walio wengi, wachache ndio walikuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo sisi tunafikiri kwamba tukiwasimamia vizuri wanaweza kufanya kazi vizuri. Mtaalamu kama ni afisa ugani lazima awe na mpango kazi ambao unaonyesha leo anaenda kwenye kitongoji fulani na atakutana na huyu na huyu na huyu na atawashauri nini, na kila kitu lazima kiwepo. Kwa hiyo tunakuja na mfumo wa kielektroniki ambao tunataka wanajaza kila wakati. Kwa hiyo sisi ukikaa popote pale unaweza kaangalia sasa leo afisa ugani wa Namanyere wa kijiji fulani amefanya kazi gani. Sasa hii mifumo haikuwepo. Sasa hivi ndio tunaitengeneza. Kwa hiyo tuna imani itaimarisha na itaongeza uzalishaji na tija itaongezeka kwenye mazao.
Mheshimiwa Waziri, wakati mnatengeneza hii mifumo, lakini bado wakulima wanaendelea kulalamika, bado mambo hayaendi, hakuna juhudi za makusudi za kuhakikisha kabisa kwamba wakati mnaendelea na kuandaa hii sistimu mpya mnawasaidia hawa wakulima hivi sasa.
Wakulima bado wanasaidiwa. Sisi tunachowaambia wakulima watumie huduma za maafisa ugani wote waliopo. Ni kazi yao wakulima kuwaita mashambani. Tena sio wafuate kwamba wafuate kule wawape ushauri maofisini, hapana. Kumuita kwamba afisa ugani njoo shambani kwangu unipe maelekezo. Nina matatizo, mazao yangu yanaliwa na wadudu, sifahamu nifanye nini. Ni namna nataka kupanda kwa ubora, nataka kutumia mbegu, unipe ushauri. Ni wajibu wa wananchi kuwaita hawa maafisa ugani. Kwa sababu wananchi hawa ndio wanaokatwa kodi, ndio zile kodi zinaenda kuwalipa mishahara maafisa ugani. Sasa wanapowaacha tu wanakunywa pombe mara wanazurura huko, inakuwa si sahihi. Kwa hiyo wana wajibu huo wa kuwaita. Lakini pia maafisa ugani wenyewe nao wana wajibu wa kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ambayo waliapa kwamba watatekeleza. Wamesaini mkataba, wako chini ya TAMISEMI, lazima wawajibike. Na ndio maana tunasema sasa hivi sasa tumegundua kwamba hatuna utaratibu wa kuwasimamia, basi tuje na miongozo ambayo itawasimamia. Haikuwepo Lakini walikuwa wanafanya kazi, lakini sasa tunataka tuimarishe zaidi wafanye kazi vizuri zaidi. Yeah.
Mkulima anapopata changamoto ya namna hiyo, amemuita afisa ugani, hajaja ama hajatoa ushirikiano wote, nini anapaswa kufanya?
Kwanza tutawapa namba maalum na tutawapa email ambao watatakiwa kutoa maoni yao au taarifa zao, kusudi sisi kama serikali tujue kwamba afisa ugani fulani katika kijiji fulani au kata fulani au tarafa fulani hakuwajibika, aliitwa na wananchi hajaenda. Kwa tutakuwa na mfumo wa kielektroniki ambao tutauweka hewani hivi karibuni. Tukishauweka ule, tuna imani kwamba wananchi watakuwa na fursa sasa ya kurusha kwenye simu zao wakatuambia, itatusaidia.
Okay, sawa.
Ndio.
Na mtazamaji wa Umoja Online TV, haya ni mahojiano maalum na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo hapa nchini Tanzania, Mheshimiwa Japhet Hasunga ofisini kwake. Na nikwambie tu kwamba mahojiano haya yanakujia kwa hisani kubwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana kule Mivumoni jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwatembelea kupitia website yao ya www.patrickmissionschools.org. Na bado tunaendelea na mazungumzo yetu. Mheshimiwa Waziri, tumalizie kwa kutizama ziara ya wizara yako kule nchini Israel, pengine ililenga kitu gani hasa?
Kwanza ziara yangu ambayo nilienda kule nchini Israel ilikuwa na malengo mahususi kama matatu au manne. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kwenda kushuhudia wale vijana wetu ambao walikuwa ni 44, walitakiwa wao 45, lakini mmoja aliugua katikati, kwa hiyo 44 ambao walikuwa wamekaa mwaka mmoja walikuwa sasa wanahitimu. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa kwamba tunaenda kushuhudia wakihitimu, lakini pia kuwapa maelekezo mahususi kwamba wakirudi Tanzania wafanye nini. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili ilikuwa ni kuwapokea wanafunzi wengine 100 ambao tumepata nafasi na serikali, kwenye serikali ya Israel, ambao nao wanaenda kwenye kukaa kule kwa muda wa mwaka huu mmoja. Jambo la tatu ilikuwa ni kujadiliana na serikali ya Israel kuangalia maeneo mahususi ambayo tunaweza tukaimarisha mahusiano kwenye upande wa kilimo, kwa sababu tunajua ile nchi imefanya vizuri sana kwenye upande wa umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji ni nchi iko jangwani, wametengeneza ardhi, wanamwagilia mpaka kwenye mawe, wanalima vitaru kwa wingi, wana drip irrigation ambayo ni ya mfano wa dunia nzima, na sasa hivi wanazalisha vyakula kwa wingi na wanalisha dunia, lakini ni kainchi kadogo. Kwa tulienda kujifunza katika maeneo hayo, tuone maeneo tunaweza kushirikiana kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Wenzetu kwa teknolojia wako juu sana, kwa maarifa wako juu sana, kwa tija wako juu sana, masoko wanayo. Kwa tulienda kujifunza hayo, tuone tunavyoweza kushirikiana nao. Lakini jambo la nne, tulitaka kwamba tuhamasishe wawekezaji kutoka Israel waje Tanzania, washirikiane na Watanzania, wawekeze pamoja kwenye kilimo kwa kuanzisha mashamba mbalimbali ya mboga mboga, ya matunda, ya mazao ya biashara, ili tuwe na mashamba ya mfano yenye uwezo wa kuzalisha kwa tija. Kwa tunaona kwamba ni fursa nzuri, tunaamini wale wenzetu kwa utaalamu walio nao, kwa teknolojia walio nayo, wakija kuwekeza hapa itatusaidia sana kurekebisha na kuboresha kilimo chetu kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kuwa sasa na kilimo cha kibiashara na chenye faida. Kwa hiyo hayo ndio yaliyotupeleka huko huko. Asante sana mtangazaji. Kwanza nitumie fursa hii kuomba Watanzania kwamba tunayo ardhi ya kutosha ya kuweza kulima. Tulime sasa hivi kilimo cha kibiashara. Kilimo sio kilimo cha mazoea, sio kile kilimo cha kujikimu. Tunatakiwa tulime kilimo cha biashara. Kwa hiyo niwaombe wakulima wote, tulikuwa na shida ya masoko, masoko sasa hivi tumeyapata, yako mengi sana. Nchi zote zinazotuzunguka na zingine za mbali zinaweza kununua mazao yetu kwa bei nzuri. Kwa hiyo Watanzania wawekeze kwenye kilimo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Watanzania wanaotaka kuwekeza, kama ni vijana, kama ni akina mama, kama ni wazee. Sasa hivi wengi walikuwa wanalalamika, wanasema hatuna mitaji. Benki za biashara tumeshaongea nazo, ziko tayari kutoa mikopo ya kila namna. Kuna benki za biashara, kuna benki za maendeleo kama benki ya kilimo, kuna TIB na benki nyingine ziko tayari kutoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuwekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo watumie hiyo fursa.
Jambo la tatu, tunaamini kilimo chetu, mazao yetu bila kuongezwa thamani, tutaendelea kupata bei ndogo. Kwa hiyo Watanzania wawekeze kwenye viwanda vya kuprocess mazao yetu, vya kuongeza thamani mazao yetu. Sasa hivi tunataka serikali yetu ni tunasema itakuwa ni nchi ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Hiyo ndio kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo basi viwanda mahali vinakoweza vikawa ni vingi na vikatoa ajira za kutosha ni kwenye kilimo. Wakiwekeza kwenye korosho tunahitaji viwanda vingi, kwenye kahawa tunahitaji viwanda vingi, kwenye pamba tunahitaji viwanda vingi, kwenye kila zao, kokoa, nini, pareto, tumbaku, kila mahali kuna viwanda. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania waanzishe viwanda vya kuongeza thamani. Tutengeneze juisi, tutengeneze mvinyo, tutengeneze nguo hapa hapa, tutengeneze makaratasi hapa hapa yanayotokana na malighafi za kilimo. Lakini la mwisho nataka niwaambie, kilimo ni biashara. Kilimo ni maisha. Kilimo ni uchumi. Kilimo ndio kinaweza kikatoa malighafi zote zinazohitajika. Kilimo ndio kinaweza kikatengeneza matajiri na mabilionea wa Tanzania. Sehemu pekee ambayo unaweza ukawekeza, huhitaji kutembea na bahasha ya vitambulisho kuonyesha una vyeti vingapi, ni kwenye kilimo. Unaamua tu wewe mwenyewe uende ukalime zao gani, uende wapi, maeneo yapo. Watanzania wahamasike, wakawekeze kwenye kilimo, wapate hela ya kutosha, wale maisha vizuri, na hapo watakuwa wametekeleza wajibu wao. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa ushirikiano wako toka tumefika hapa.
Nakushukuru sana.
Hapana shaka unaendelea kuchapa kazi kama ambavyo Watanzania walitegemea. Mimi naitwa Esau Gorin kutoka hapa kwenye ofisi za Mheshimiwa Waziri wa Kilimo nchini Tanzania. Nisema asante sana kwa Patrick Mission High School. Tembelea website yao ya www.patrickmissionschools.org, lakini pia usisahau kusubscribe Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.